Ya, tumetembelea sekta tofauti tofauti, tumeona mambo mbalimbali mpaka furniture inakamilika, ni ishu kubwa sana. Leo tupo kwenye kitengo hapa, tumekutana na kijana ambaye anahusika na ishu ya kupaka kupuliza rangi kwenye furniture. Ya, labda I say kitengo chako labda kina changamoto gani ambayo unakutana nazo mara kwa mara?
Kwa upande wangu mi changamoto sina, labda kutokana tu na vile upande labda wa finishing hizo wanazopiga, kama labda wakizingua wao, mi huku lazima ntazingua pia, ila wakipiga wao fresh, mi upande wangu changamoto hakuna.
Okay. Na labda hizi kuna mahali ambapo zinatoka vitengo ambavyo tumepita huko nyuma ndo mpaka inakufikia hapa, ina maana kuna vitengo vingapi mpaka kinakufikia wewe hapa? Mpaka kinafika hapa.
Mpaka kufika hapa kazi hii inatoka labda upande wa maseremala. Wakitoka maseremala wakishaikamilisha kazi kama kazi, inakuja upande wa finishing.
Yeah.
Finishing ambaye anapiga msasa, anasugua sugua kitu kinakuwa clear kabisa, ndio kinafuata kwangu. Maanake ni vitengo kama viwili hivi.
Okay, kwa maana cha kwako inakuwa ndo inatoka hapa kisha ndo inaenda kwa mteja.
Mimi cha kwangu cha mwisho cha tatu.
Okay, sawa. Tunashukuru sana bana. Ya, bana ni Mjomba Media. Tunaendelea kutembelea vitengo tofauti ili tujue namna gani mpaka furniture inamfikia mteja, vitu gani vinafanyika. Unajua kuna vitu ambavyo viko nje ambavyo watu wengi hawafahamu kwamba mpaka furniture unaiona imetakata kama hivi, kuna issue, kuna watu wamefanya kazi kubwa sana. Bana, mambo vipi?
Poa baba, vipi?
Kama kawaida?
Shwari, uko poa?
Ya, fresh kabisa.
Ah.
Ya, naona upo kazini mwana.
Ya ndugu yangu, napambana mdogo mdogo.
Ya, naona kazi zinaendelea. Sasa kuna swali moja nataka nikuulize.
Na.
Nyie huku mnashughulikia nini hasa kwenye sekta hizi za sofa na nini?
Hii sekta sofa upande wetu sisi huku tukitoka kwenye mbao baada ya kuunda frame zetu tunakuja kwa ajili ya kuvalisha, kuvisha sponji na kukatavisha vitambaa kwa ajili ya kuendesha sofa. Ikitoka hapa inaenda moja kwa moja kwa ajili ya mteja.
Oh, kwa maana kuna sekta ambayo inaunda hiyo sofa frame, alafu kisha nyie mnavisha sponge na vitambaa.
Ndio tunaunda frame, tunakuja sisi tunavisha sponji, tunavika kitambaa, naenda moja kwa moja kwa ajili ya mteja.
Okay. Okay, safi sana. Ya, labda kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo wakati ambapo labda sofa inatoka kule mpaka kufikia hapa? Kuna changamoto yoyote inaweza?
Changamoto ipo. Changamoto zinakuwepo, hatuwezi kusema tunakosa changamoto. Kuna labda umeme ikikatika, hiyo ni changamoto. Mashine zetu zote zinatumia umeme. Kwa hiyo tunakosa umeme, itabidi tusubiri umeme uwepo, otherwise tuwashe generator. Sasa ikikosekana generator hamna, basi tunasubiri umeme mpaka urudi. Na baadhi ya vifaa vidogo vidogo kutoka kuchelewa kwa wakati, hiyo ndio changamoto hasa. Ila zaidi hapa hakuna.
Okay. I say tunashukuru sana, tunashukuru sana. I say endelea kufuatilia Mjomba Media, kuna mambo mengi yanakuja. Utapata burudani, utapata elimu. Ya, issue kubwa ni kwamba tunataka kujenga jamii ambayo ina mtazamo chanya. Kazi kama hizi ni kazi ambazo zinaweza zikamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ingawa kuna watu wanazichukulia poa. Vijana wenzetu kuna wengine wanazichukulia poa sana, lakini kazi ambazo watu wanafanya mambo makubwa. Ebana, kama isemwavyo kwamba usione vinaelea ujue vimeundwa, na waundaji wenyewe ni hawa hapa Mjomba Furniture. Tumeona kuna vitu vizuri sana vinavyovutia, vinavyopendeza, yani hakika jamaa wanajua sana. Bana, hatukuishia hapo, tuliendelea kufanya bidii ili kukutana na mkurugenzi mwenyewe au mwanzilishi wa hii kampuni. Ya, tunashukuru Mungu kwamba tulikutana naye na alionyesha ushirikiano mzuri sisi kama vijana wenzake kwa ajili ya kufanya mahojiano tupate kujifunza kupitia yeye hasa kwenye sekta hii ya furniture. Na moja ya maswali ambayo tulimuuliza ni kwamba ni changamoto gani ambazo anazipitia yeye kama mkurugenzi kuendesha hii kampuni. Alitujuza kwamba changamoto zipo, hasa changamoto kubwa ni ishu kubwa ya umeme kukata na kurudi.
Hiyo inaleta hasara sana kwenye baadhi ya mashine ambazo zinatumia umeme kwenye kampuni yake. Ni kwamba kuna baadhi ya mashine zinaharibika kutokana na hiyo shida ya umeme kukata na kurudi ghafla. Hiyo inaleta shida sana.
Ningependa kuwashauri vijana wathamini kitu ambacho kinatoka moyoni mwao. Kama moyoni mwako unasukumwa kufanya hii kazi ya useremala, ipende. Changamoto ni nyingi. Mara zote unapokuwa mwanafunzi si rahisi kulipwa. Vijana wengi huwa wanakata tamaa kwenye swala zima la fedha. Anataka kuingia kwenye kazi hapo hapo, hapo hapo anataka kuanza kupokea ujira. Si rahisi. Hata sisi unatuona tumefika leo Mjomba Furniture, ni mkurugenzi, nina vijana, na mimi nilikuwa kijana sehemu fulani. Nilikubali kujifunza pengine bila malipo na kufanya kazi nyingine ambazo ni ngumu. Ningekuwepo ni mtu ninayetarajia sana malipo, nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri kwa vijana kwamba msiweke fedha mbele. Fedha zipo na zipo nyingi zaidi, ila mwanzoni penda kutoa huduma, upate uzoefu wa kazi. Kitu kichwani ndio kitakachokufanya uingize hela mfukoni. Usiwaze hela mfukoni kabla ya kitu kichwani. Ujuzi ndio utakufanya uishi muda mrefu na kutengeneza pesa ndefu. Pesa zipo nyingi, ila tafuta ujuzi kwanza.
Ebana, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu kama Facebook kwa jina la Mjomba Media, kwa Instagram utatupata kwa jina la mjomba_media, pia kwa YouTube kwa jina la Mjomba Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni, utakuwa umetisha sana.